Uko vizuri?
Tuko poa ndugu yangu.
Mbona inaonekana kama hujachangamka?
Leo tuko yani leo tumekuja na matokeo moja ya ushindi tu. Na ushindi tuna imani na bodi aliyochagua wajumbe wapya mwekezaji wetu, ndio tuna imani na hao. Zaidi ya hao hatuna imani na kiongozi yoyote pamoja na mwanachama wetu Mangungu. Ndio.
Hicho ndicho kinawapa jeuri.
Unajua mwandishi, leo Simba tunafanya tamasha.
Leo siku ya ngao ya jamii.
Simba tulifanya tamasha, nasema.
Fanya tamasha.
Tulifanya tamasha ya Simba Day. Tulileta wasanii, tulisherekea vizuri sana. Lakini sisi washabiki na wanachama tunataka matokeo uwanjani. Na maana yangu kwamba timu ifanye vizuri, ibebe ubingwa na tufanye sherehe na tamasha la Champions Day dunia yetu. Ndio tunataka sisi washabiki na wanachama. Simba Day ni sawa, ni utamaduni wetu, lakini tunataka matokeo uwanjani ili tufanye mwisho wa msimu tufanye sherehe ya Champions Day zaidi ya Simba Day. Ndio.
Hicho mnaenda kukutana na Young Africans ambao wako bora zaidi, hasa hasa kwa upande wa Simba Sports, mara tano mfululizo wamewafunga. Hii haiwatii uoga kuelekea kwenye mchezo huu wa sita wa ngao ya jamii?
Unajua sisi Simba, mwandishi, toka mwaka jana sio timu mbaya. Timu yetu ni nzuri, tulifika mpaka fainali ya Kafu, lakini shida yetu ilikuwa kufungwa na huyu tu Utopolo. Na tumepiga sana kelele kwamba sisi tunachawa katika uongozi ambaye ni Yanga, na tumempigia sana kelele lakini hataki kutoka. Basi acha tusubiri muda wake uishe aondoke. Yeye ndo anatufelisha na mechi za Yanga, hamna mwingine.
Yaani bado mpaka hivi sasa
Yani paka leo hii. Wewe mwandishi, kama ulimsikia katika mkutano mkuu wetu wakati tumemchagua, alisema kwamba mimi nitaikuwa naifunga Yanga kila wakati. Lakini juzi alivyohojiwa akasema kwamba mimi sijaongea hiyo kitu. Watu tunayo hiyo klipu ambayo aliongea kwenye mkutano mkuu. Lakini sasa hivi amesema kwamba hajaongea, wakati aliongea na mpaka akasema mimi niko tayari kuwapa milioni 10, alimwambia mwandishi. Sasa hiyo klipu tunayo, sasa tunataka hiyo milioni 10 yake mwandishi apewe.
mwandishi apewe.
Ali Kamwe mwenyewe kamchana, kamwambia wewe sio ulisema kwamba hujaongea, hii hapo klipu na anataka naye milioni 10 yake. Alafu zaidi alipokuwa na kiburi anaenda kusema kwamba kwa nini mnamhoji mimi kwa vile mimi Mswahili. Hiyo kauli ni mbaya sana. Hiyo kauli mimi sijaipenda. Hiyo salamu ifikie kwamba hiyo kauli ni mbaya sana. Analeta utabaka. Analeta utabaka. Hawezi alikuwa na maana gani ya kusema kwamba mimi Mswahili ndio maana mnaniuliza mimi? Awe na hekima katika kuongea. Hapo alikuwa na mlenga kabila nyingine labda Muhindi au Mo. Sio kitu kizuri. Awe makini katika kuongea. Kila siku tunampigia kelele huyo mtu.
Lakini kocha Fadlu Davids ameshiriki kwa kiasi kikubwa kwenye kukijenga kikosi cha msimu huu kwa maana ya sajili. Kama matokeo yataenda vinginevyo, nani hasa wa kupelekea lawama? Ingawa wewe nishakusikia ukitupa lawama kwa mtu mwingine, nani wa kupelekea lawama zaidi?
Nasema hivi sasa hivi kweli unachosema nakubali na wewe kwamba Mo mwekezaji wetu na Fadlu ndo wamesajili kikosi. Hicho ndo ukweli. Na pia zaidi ninachoamini mimi kwamba leo tunashinda ni kwamba leo tuna bodi mpya ya wanachama, leo tuna bodi mpya ya wajumbe ya wakurugenzi ambao ni makini sana. Unajua mwandishi, sisi tunataka viongozi ambao wana uchungu na timu. Hatutaki machawa katika timu yetu. Sisi tunamtaka viongozi ambao ni makini. Kwa mfano Maguri mimi namkubali, Babra amerudi, Nkwabi namkubali. Yani kwa ujumla wajumbe walioteuliwa katika bodi hii ya wakurugenzi wote mimi nawakubali, na na imani kwamba leo hao watu watatuletea ushindi na kwamba huyu mtu chawa Yanga hajashirikishwa katika hiyo mechi.
Hiyo ndio inakupa uhakika wa kushinda leo.
Inanipa uhakika na imani kwamba hata huyu chawa hajashirikishwa, maana yeye ndio kila wakati anatupigisha na Yanga.
Na unaona nafasi ya ushindi kwa siku ya leo
Ipo inshallah kwa uwezo wa Mungu. Unajua mwandishi, tumechoka kufungwa na huyu utopolo. Leo tunataka huo mzizi wa fitina ukatwe. Leo Mungu atusaidie tushinde na tubebe ile ngao ya jamii, tuanze ligi yetu vizuri. Na kama nilivyosema, tunataka mwisho wa mwaka sasa hivi tunataka sherehe maalum kama hii ya Simba Day iwe ya Champions Day.
iwe ya Champions Day.
Hiyo iwe salamu kwa viongozi wangu.
Umesema kwamba kwenye bodi kuna mabadiliko ambayo yamefanyika, huenda ndio yakaongeza chachu kwenye ushindi wa mchezo wa leo dhidi ya Young Africans.
101%.
Wao wanadai kwamba chupa ni ile ile, kinywaji ndio kimebadilishwa, kimewekwa kingine.
Mimi nasema hivi, mimi kwa uongozi huu na uamini. Uongozi huu mimi naamini, na unajua mwandishi, mimi narudia, katika timu uwe na uchungu. Uwe na uchungu na timu yako. Ukiwa na uchungu, ukipigania klabu yako vizuri, utafanyikiwa. Ndio.
Yeah. Kwa upande wa Young Africans, ni mchezaji gani ambaye kwako unaona ni hatari zaidi na anapaswa kupewa macho kwenye dakika 90 zote kiwanjani?
Hata moja simoni. Hata moja simoni. Na toka mwaka jana hiyo wanatupiga 5, hawana timu ya kuifunga Simba. Mwandishi, naomba uelewe hilo. Hiyo mara 5 tuliofungwa bado hawana timu ya kuifunga Simba. Tunafungwa kutokana na huyu chawa wa Yanga ambaye yuko kwetu.
Wenyewe wanadai kwamba hakuna mtu wa kumkaba Pacome.
Hamna jibu lingine mwandishi. Yani mimi jibu langu ni hiyo moja tu, kwamba huyu chawa wa Yanga ndio anatufelisha sisi. Sio timu ya kufungwa na Yanga goli mara 5.
Kama matokeo yataenda tofauti kwa siku ya leo, nani wa kulaumiwa?
Leo haendi tofauti. Mimi na imani, unajua usiongee negative. Mimi na imani usiongee negative. Mimi na imani leo tunashinda inshallah, kutokana na uongozi na wajumbe hao walioteuliwa.
Leo na imani na ushindi wa Simba Sports Club, na kwako kwa kikosi ukikitazama vizuri, umetazama kwenye tamasha la Simba Day na umeitazama kikosi cha Young Africans kwenye tamasha lao la kilele cha wiki ya mwananchi, nini ambacho unaweza kusema kuelekea kwenye mchezo wa leo saa 11?
Ni ushindi wa Simba. Yanga hawana timu ya kuifunga Simba, mwandishi, narudia.
Wao wanadai kwamba ni wachezaji wawili pekee wametoka kwenye kikosi chao.
Hawana timu ya kuifunga Simba.
Wanasema kwamba kikosi kilichokufunga msimu ulioisha ndo hiki hiki.
Si wameongeza na wengine, kwani kikosi kile kile?
Tofauti ni wachezaji wawili tu kwenye first 11 yao.
Na hao waliokuja pia hawawezi kutufunga. Hao waliokuja pia hawana uwezo.
Hao kina Celestine Yekua.
Alafu najua mwandishi, leo naomba niliongelee swala moja kuhusu sisi kufungiwa na kupigwa faini na CAF. Unajua mwandishi, kuna sio sisi tunaofanya fujo uwanjani. Watu wanatumika, wanavaa jezi za Simba na nini, wanafanya hizo fujo uwanjani. Hiyo kitu pia mimi naomba sana kwa viongozi wangu walifuatilie sana. Mojawapo ni Mchome. Huyu Mchome anavaa jezi za Simba, analeta vurugu, anasema klabu vibaya. Huyu mtu kama huyu inatakiwa achukuliwe hatua, tena hatua kali. Asivae kama ni Yanga, avae jezi ya utopolo, asivae jezi ya timu yetu. Ndio maana tunatokea kwamba tunapigwa faini na leo sisi ni washabiki bora katika Afrika, tumeteuliwa kama washabiki bora mwandishi. Sasa watu kama hao wanakuja uwanjani wanatuharibia sifa za klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo hiyo ni ujumbe kwangu kwa viongozi wangu kwamba hilo swala walisimamie sana, kwamba huyu Mchome wamchukulie hatua, asiwe anavaa jezi ya Simba wakati yeye anashabikia utopolo. Ndio, asante sana.
Shukrani na ujumbe utafika.